Bobo imekaa kwenye net, wanaongoza Yanga tayari. Penalti ya kwanza wanapata. Simba Queens watajibu nini? Tusubiri na kuona. Amecheza misimu mitano Harare City pale, amecheza misimu miwili Mwenezana, zote za Zimbabwe. What a penalty! Alimpoteza mazima Shija akaelekea kule, lakini mpira ukaelekea huku. Kama alifunga bao katikati ya wachezaji wengi, ni vipi akibaki na mlinda lango? Shikangwa, wow, nice shot. Gentrix Shikangwa anawaambia hiyo ni moja moja, tuendelee na kazi. Gentrix Shikangwa, mzaliwa wa Kakamega, Kenya, mchezaji wa zamani wa Vihiga Queens ya Kenya, yupo nchini hapa, alipeleka kule ambako kulikuwa ni kugumu kwenda Rita, na wakati huo anakwenda Neema Paul. Neema Paul amecheza Janet Shija Simba, wanapoteza penalty Yanga Princess. Ili deflect katika mkono wa Janet Simba na ikapotezwa mwelekeo kabisa, ikaenda nje. Ni maumivu, mateso bila chuki. Na wakati huu ni zamu ya mlinzi, wakati Esther Mayala amekataa, amekataa Rita. Makipa wamefanya kazi yao haswa katika hatua hii ya mikwaju ya penalty. Hakuja kutembea Tanzania kutokea Nigeria. Hakuna kilimtuma kwamba nipeleke walikopeleka wenzangu. Uzo Amaka imetwama ile na ilikuwa juu juu. Ameshafanikisha kile alichotakiwa kufanya, hana lawama. Ilikuwa ni juu sana na pengine angeweza kuifuata, lakini angewezaje kama hana lifti miguuni? Janet Shija Simba. Nani atamaliza mwenzake? Christopher Onyinyechi. Nice one, penalty. Penalty nzuri mno. Anaambia bomba bomba bomba, tukutane nyumbani hapa, tusijuane tafadhali. Christopher Onyinyechi Precious meka penalty nzuri sana, akawa na la kufanya. Pallangyo mfungaji wa bao ambalo walipata la kuongoza. Pallangyo, simple and easy but sure. Penalty moja mujarabu kabisa. Watajibu vipi Simba Queens kama apigi vile? Janet Simba wakati hajaruka kushoto hajaruka kulia, amejitembeza tu, alivurugwa vuruvuru. Asha Jafari Juma ni wakati wake, Mrundi huyu, na inufaisha Simba Queens. Asha Juma ameweka kamba nzuri mno. Penalty hizi zinataka ujasiri wa hali ya juu, kupiga usishoot na ukakosea usiende, yani usishoot kwa nguvu na ukafanya mistake usiende, utatafuta cha kuwaambia wenzako. Wema Richard Maile amekataa. Janet Shija Simba anamfanya kujilaumu. Wema Richard Maile anauliza vipi, nimedaka sijadaka? Anakwenda kumsikiliza mwamuzi. Imepita hiyo, imepita hiyo, ni mikogo tu ya Janet Shija, na anakwenda kumpa pole Wema. Hii kama angechagua kushoto au kulia ingemshinda Janet. Hizi penalty nadra kuzidaka za juu. Wema alitupa macho yake juu, pengine alimpa ishara akagundua. Odhiambo amekataliwa. She said no. Rita amesema no. Penalty mbili wamekosa Simba Queens, penalty mbili wamekosa Yanga Princess.
Ingekuwaje angepata nini? Tungesema ameuma meno, amekanyaga chini, anaambiwa Wema pole. Ni yeye na Janet Shija Simba. Diana Antwi ameiweka na anakwenda kusasambua kwa staili anayojua yeye. Watu wa Accra Ghana wanajua, na wale mliotembea sana. Kisha anaondoka kama anachechemea. Hii ni mikogo tu kwenye football, imo mno. Diana Antwi alifanya kazi kubwa sana kwenye ulinzi. Kwa nini asitambe wakati huu? Hana lawama, amepata mkwaju wake wa penalty. Anasubiri Simba Queens wajibu. Watapata kama ambavyo wamepata wao. Fatma amekataa. Ni finalist Yanga Princess wanakwenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii. Yanga Princess. Ali Mbaga fitness coach anasherehekea na Elliot kwa mara ya kwanza. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Yanga. Anakuwa ni shujaa golikipa Rita Akareko. Ameshika penalti tatu katika penalti sita. Fatma Isa Suleiman hana raha, sina shaka. Anaamini kabisa ameiangusha Simba Queens. Amewaangusha wana Simba waliomtegemea Tanzania. Lakini huyu ni shujaa. Simba Queens wanamtazama kwa jicho la tofauti. Nilisema ni nadra kumshuhudia Fatma Isa akipiga mikwaju ya penalty. Na baada ya mitano kuisha, ile ya kubahatisha mabeki ndio walioanza. Antwi ameipa faida ya Yanga Princess. Kimbembe ilikuwa ni kwa Fatma Isa Suleiman. Hakuamini Rita. Yanga Princess are the finalist. Ngao ya Jamii 2024 kwa wanawake. Wameanza vema msimu wa 2024-25 kwenye kiwango cha juu kabisa cha furaha. Huyu hapa Edna Lema anasema hapa hapa KMC Complex, this is Yanga Princess. Nimerudi, nimerudi na makali mapya.